Wadau mbalimbali ikiwemo serikali na wafadhili mbalimbali. Na leo tuko hapa ikiwa ni mwendelezo wa shughuli zetu ambazo tumekuwa tukizifanya. Tumefanya sana shughuli mbalimbali zinazohusiana na masuala ya afya ikiwemo virusi vya ukimwi na ukimwi, masuala mbalimbali mengine ya afya, kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Lakini pia tumejikita sana katika kutekeleza pia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na magonjwa ya mlipuko. Tumeshiriki sana kwenye swala la Uviko 19, lakini pia tumeshiriki kikamilifu katika swala la kutoa elimu ya kujikinga na ugonjwa wa virusi vya Ebola. Na sasa tuko hapa kwa ajili ya kukutana nanyi viongozi wetu pamoja na walimu ambao mnakutana na watu wengi katika kupeana au kuongezeana elimu juu ya kujikinga na kupambana na mlipuko wa ugonjwa huu wa virusi vya Marburg ambao mimi naamini sote tumesikia kwamba mlipuko huu umeanzia au uko hapa mkoani mwetu. Kwa hiyo ni yale yale tukiamini kwamba viongozi wa dini tunayo sauti, tuna watu, lakini tunaaminika. Kwa hiyo tukaona tukutane tena kama ambavyo tulikutana baadhi yetu au wengi wetu tulikutana kwenye ile mafunzo ya kujikinga na ugonjwa wa virusi vya Ebola pamoja na Uviko 19. Tukaona tukutane tena katika swala hili ambalo limejitokeza ili tena kuweza kuongezeana ujuzi, kupeana elimu, ili basi tunapotoka hapa twende tena tukaongee na waumini wetu, twende tukaongee na jamii, lakini walimu nao waweze kutusaidia kwenda kuongea na wanafunzi ambao nao ni kundi kubwa ambalo pia linaweza kuwa ni kundi hatarishi, ili kuweza kwenda kutoa elimu ambayo tutakuwa tumeipata leo.
Kwenye maeneo yale na watumishi wote ambao walikuwa wamewahudumia, tuliona kwa njia moja au nyingine wanaweza wakapata ugonjwa ule. Kwa hiyo na wao wamewekwa karantini na vituo vilifungwa na tumeshavifanyia decontamination, au kwa Kiswahili wanasema usimbuaji. Usimbuaji. Kwa hiyo vimeshafanyiwa usafi na vimeanza kutoa huduma. Na swala hilo la kutafuta watu wengine wakuja kusaidia bado linafanyiwa kazi ili viweze kuoperate kama vilivyokuwa vinafanya kazi kawaida.
Na watoto. Sasa tutafanyaje kuepukana na wanyama kama hao ambao ni visababishi vya magonjwa haya?
Ndio kama nilivyosema, hizi ni yaani serikali inafanya vitu hatua kwa hatua. Kwanza tutashirikiana na maafisa ugani na pia na jamii. Ninyi jamii mkishajua kwamba hiki ni kitu cha hatari, nadhani utachukua njia zozote zile za kuepukana nazo. Hiko ni kitu cha kwanza, tupate elimu, na hivyo vitu vingine vya kwamba sasa serikali kuja kuingilia labda kusaidia kuua wanyama pori kwa kushirikiana na serikali ni hatua ambazo zitakazofuata, lakini kuanzia sasa hivi tuepukane na vitu vya aina hiyo. Na kuna njia asili pia za kuua popo, na nashauri zitumike. Kama mtu anaona nyumba yake ina popo, atumie njia hizo kabla ya kusubiri kwamba serikali itakuja kukufanyia nini, lakini ni vitu vyote vitakuja kufanyiwa kazi hatua kwa hatua.
Lakini yote ni magonjwa ambayo ni ya virus, lakini yote ni magonjwa ambayo ni zoonotic disease, lakini yote dalili yanafanana. Na kimsingi ni kwamba hata hii incubation period yake ni 21 days, yaani siku kuanzia siku 2 mpaka 21. Utofauti wanatoka katika familia tofauti kidogo tu. Ni kama mimi ni baba mmoja, lakini tumetoka katika familia tofauti, na utofauti huo uwezo kwa kugundua kwa haraka mpaka kwenye nini, kwenye maabara. Umeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo maabara ndio inaenda kuthibitisha, chukua sampuli, wanaenda kupima, wanagundua aha, spishi hii kumbe ni ya nini, ni ya Marburg. Kwa sababu hata viral hemorrhagic fever zipo za aina nyingi, kuna Ebola, kuna dengue, kuna Zika, kuna yellow fever, hayo kwenye nini, maabara. Tunaelewana ndugu zangu? Lakini kila kitu dalili inafanana na yote yanasababishwa na virus. Nitaka ni response hapo tu, lakini nitaka tu nikazie tu kwamba tuendelee kuomba. Ninyi ni viongozi wa dini, tuendelee kumshukuru Mungu. Kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu ukiangalia toka mwaka 1967 ni zaidi ya miaka 56, si ndivyo? Toka kisa cha kwanza kilipogundulika kule Ujerumani. Lakini kwa Afrika nchi nyingi sana zimewahi kupata huu ugonjwa, nyingi, hata Uganda, Kongo, Kenya, South Africa, Guinea. Umeelewa? Hizo ni nchi nyingi sana ambazo zimewahi kupata huu ugonjwa. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao upo. Sawa jamani? Ni ugonjwa ambao upo. Sawa? Na nchi nyingine nazo zimewahi kupata. Sasa huko sinapo kuna binadamu ambao wanaishi, si ndio hivyo? Wanaambukizwa. Kwa hiyo sisi tushukuru Mungu kwamba kwa kipindi chote hicho tulikuwa hatujawahi kupata aina ya ugonjwa kama huu. Lakini sasa tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu tuweze kucontain ugonjwa na tuendelee na maisha kama kawaida. Sawa ndugu zangu? Cha uelimishaji, uhamasishaji ambao kimsingi ninyi mko kwenye pira au tuko kwenye kamati moja. Kwa hiyo nitamani nielezee.
Niseme tu kwamba serikali imekwisha chukua hatua tayari na karantini inafanyika kwa makundi tofauti tofauti na watu mbalimbali kutokana na maeneo na aina ya watu na namna ambavyo wametangamana na wagonjwa au marehemu wa ugonjwa huu. Nadhani wote tunafahamu, wale waliotaka kufahamu takwimu ambayo amekwisha lisemea mwezeshaji tayari kwamba wakati mwingine hata kujua takwimu inaweza kukusaidia isikusaidie, lakini cha msingi, mambo ya msingi sana ni yale kwamba tunatekeleza na tunahimiza kama viongozi ili jamii na waumini wetu waweze kutekeleza yale yote ambayo yanatolewa na serikali kwa ajili ya kuwalinda wananchi na kuwakinga na maambukizi. Kwa hiyo wako watu ambao wametengwa tayari kwenye maeneo maalum kwa sababu ya umbali na kwa sababu ya namna ya kuwapata kwa urahisi na kuweza kufika kwenye vituo vya kuwatenga. Kuna ambao tayari wametengwa kwenye maeneo ambayo yako kule kule karibu na jamii, kama maeneo ambayo ugonjwa umetokea kama Maruku, lakini yako maeneo mengine kama Kemondo na maeneo mengine kulingana na watu waliokuwa wameathirika ama waliokuwa wanahisiwa kwa maana ya kutangamana na wagonjwa au marehemu maeneo waliokuwepo. Lakini wako wengine pia ambao wako hapa mjini na wako katika hoteli tofauti tofauti ambazo ni maalum zimetambuliwa na watu wako pale. Ni kwa nini wametengwa? Naunganisha na swali la kiongozi ambaye ameuliza, je, kinga ya mwili inaweza kufanya ugonjwa, inaweza kumfanya mtu asionyeshe dalili, na serikali ina mpango gani ili mtu huyo asiendelee kuambukiza? Kwa hiyo kama alivyomaliza kusema aliyemaliza kuongea sasa hivi ni kwamba muda wa ugonjwa huu toka mtu anapokuwa amepata wadudu wakaingia mwilini mpaka kuanza kuonyesha dalili za kwanza, kama ambavyo tumefundishwa na kuelekezwa dalili nzima, ni siku kati ya 2 mpaka siku 21. Sawa sawa. Kwa hiyo hata madhara namna ya kuathirika kwa mtu binafsi anayepata maambukizi kunategemea na kinga yake ya mwili. Kuna ambaye ataonyesha dalili mapema, siku 2 tu ameshaonyesha dalili, kwa sababu kinga yake haikuwa imara. Kuna wale ambao kinga ni imara, itakuja siku ya 10, 15, 10 na ngapi, lakini haiwezi kuzidi siku 21. Ndio maana sasa kumewekwa hicho kipindi. Kwa hiyo wale wenye kinga zao nzuri, na lazima tumshukuru Mungu kwamba wana kinga, ambao watakuja kuonesha baadaye, nalo hilo limefikiriwa. Ndio maana wale wote ambao wametangamana na wagonjwa, kutangamana maana yake ni au kugusana au kushirikiana au kumhudumia mgonjwa au kumzika marehemu, wote wale waliorodheshwa na tayari wamewekwa mahala ambapo wanaendelea kufuatiliwa kwa muda wa siku 21. Kwa hiyo anapoanza dalili ya kwanza tu tayari timu ya wataalamu inakwenda kuchukua sampuli na kupeleka maabara, ikionekana tayari na maambukizi, tayari matibabu yanafanyika haraka haraka bila kuchelewa. Kwa hiyo serikali kwenye maeneo yote hayo imechukua hatua na timu ziko nyingi sana kutoka hapa, kuanzia Wizara ya Afya ambao ndio sasa wanaotuongoza kwenye jambo hili kwa sababu ni afya ya binadamu, lakini iko timu kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa wako hapa, wako washiriki kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watu Maalum, lakini wako pia kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo iko timu ya wataalamu kubwa, lakini wako wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hao ambao wako hapa leo kufanyia hili somo. Kwa hiyo serikali kwa upande wake, ndio maana mnaona hao wanaotuelimisha leo sio serikali, lakini ni wadau wanaoshirikiana na serikali. Kwa hiyo serikali imefanya wajibu wake wa kutafuta rasilimali kulingana na ziko wapi, nani anazo na ambao wako tayari kusaidia. Ndio maana tunaungana hapa kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali. Niwaombe sana viongozi wa dini, nanyi mnafahamu kwamba nyinyi ni mkono wa kulia wa serikali. Tunashirikiana sana kwenye mambo mengi, ikiwa ni pamoja na uendeshaji wa huduma za afya, elimu, kwa sababu ziko shule, viko vituo vya afya, ziko hospitali. Tukizungumza leo Ndolage, sio hospitali ya serikali, lakini ni hospitali maalum sana. Tukizungumza Rubya, ziko hospitali nyingi sana na vituo vya afya vingi ambavyo vinaendelea kuhudumia, na hata kituo chetu cha afya cha hapa ambayo ni tawi la Ndolage hapa ELCT hapa Bukoba ni miongoni mwa vituo vilivyoweza kuhudumia baadhi ya wagonjwa waliokuwa wameenda pale. Ntoma nalo ni eneo. Kwa hiyo ushirikiano wetu unaendelea kuona. Kwa hiyo sisi matumaini yetu ni kwamba tunaendelea kushirikiana katika ninyi kutusaidia sana kuwaelimisha waumini na jamii katika jambo hili ambalo sasa limetukumba, na wala hatuna sababu ya hofu na kuogopa, kwa sababu hofu na kuogopa sana itasababisha kupata kushindwa kutulia na kuweka mikakati barabara. Na kwa sababu pia sisi ni viongozi wa dini, tunaamini kwamba katika kutekeleza yote haya ni pamoja pia na kufanya sala maalum ili kuona kama tunaweza Mungu akatuepusha na janga hili na kubariki juhudi za kibinadamu ambazo tunaendelea kuzifanya. Tunaamini kwamba siku za ibada, wale wa Jumamosi, Ijumaa, Jumapili, mtaendelea kutusaidia kuwaelimisha wananchi kila siku na waumini, na mnapokuwa hata mtaani kwenu kutusaidia kuhimiza hayo yanayopaswa kutekelezwa. Tunajua heshima mlionayo kwenye jamii na kadhalika na kadhalika. Baada ya kusema hayo, naomba tu nijitambulishe kwamba mimi ni miongoni mwa timu ya taifa ambayo iko hapa. Kwa majina naitwa Gerald Manase na natokea ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Asanteni sana kwa nafasi yenu na Mungu atubariki sote.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hao wa dini tumewapa elimu ya namna gani ambavyo wanaweza kwenda kuwapa moyo wananchi kule kwenye jamii, waumini, kwa sababu mara nyingi tunapokuwa tunasikia ugonjwa huu na tukiwa tunasikia kwamba ni ugonjwa ambao unaua haraka, ni ugonjwa ambao una madhara makubwa, wananchi pia wanapata hofu, wananchi wanataharuki. Lakini sisi tunawapa elimu pia viongozi wa dini ya namna gani ambavyo wanaweza kwenda kuwatia moyo watu, wanaweza kwenda kuwapa elimu sahihi, lakini kwenda kuwatoa hofu. Kwa hiyo kwa kweli, kwa kushirikiana pamoja pia tunahakikisha kwamba hatuleti taharuki kwa wananchi wetu, na hata kama kunatokea changamoto yoyote, basi mwananchi au mwanajamii aweze kujua kwamba yuko kwenye mikono salama, anachotakiwa ni kuripoti, ambapo anatakiwa kuripoti, basi na miundombinu, serikali pamoja na viongozi wa dini, wadau mbalimbali, wafadhili mbalimbali wako tayari na wameweka kila kitu tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata kama linatokezea tatizo basi linashughulikiwa mapema na kuweza kumalizika kabisa ili lisiweze kuleta madhara makubwa.
Kwa kweli watu wamekuwa kwenye taharuki, kila mmoja anazungumza ya kwake. Na kwa mfano leo nilipopata kwamba idadi tuliyoipata leo, lakini watu wanazungumza washafika watu 100, watu wangapi, watu wangapi. Kwa hiyo watu wakawa kwenye taharuki. Ni kwamba sasa wasikilize utaalamu, wasikilize wataalamu wanasema nini, si kila mmoja waamini kila taarifa inayotolewa na kila mmoja.
Mimi kama sista ambaye naishi na masista katika nyumba yetu ya malezi, masista ambao wanaenda sehemu mbalimbali katika vijiji vya Maruku na parokia yetu kwa ajili ya kutoa utume, nina uhakika mimi nikishawapatia elimu hii pamoja na hawa wanawake wa WAWATA katika parokia yetu, sisi tutakuwa mabalozi wa kuhakikishia watu ambao tumewaacha huko nyumbani wawe na uhakika ni njia gani zinaweza kuzuia, ni njia gani waweza kutumia ili kuepukana na magonjwa haya, kuliko kutumia rumors za watu mbalimbali. Mtu anakuja anasema kitu kingine ambacho sio sahihi. Watumie yale mafundisho ambayo tutakuwa tumepata na ambayo tutakuwa tumewafundisha.
Nachoweza kuambia wananchi katika kuendelea kujikinga na ugonjwa huu, kwanza wakubali kwamba ugonjwa upo. Maana kuna kubishana wakati mwingine kwamba hakuna ugonjwa, huyu alikuwa anaumwa homa zake, yule alikuwa na presha, familia zile zilikuwa na matatizo. La kwanza kabisa nawaambia wananchi kukubali kwamba ugonjwa upo, na ukisha kubali kwamba kuna tatizo, basi unaanza hatua za kujiadhari na ile tatizo. Kwa hiyo wananchi, natoa rai kwao kwamba ugonjwa upo na kujikinga ni muhimu sana, lakini pia kukubali na kufuata maelekezo ya wataalamu wetu.